Jeusi, unategemewa sana katika hiki kijiji. Kwa nini unampotosha kakangu?
Hivi angekuwa kakako ungemvulia nguo? Kumbe yule mwanamke ni mshenzi. Sikiliza nikwambie. Tangu mwanzo nilikuona tu wewe sio mwanamke ambaye mwenye msimamo. Kila mti unataka utue. Kumbe ni mjinga. Nisikilize. Katika wanawake niliowaamini katika kijiji na kuwapa nafasi kubwa ni wewe. Lakini kumbe ni mpumbavu. Kuanzia muda huu, saa hii, mimi na wewe basi. Na tena ushukuru, mizimu yangu iko mbali, haiko kwenye tempa. Leo ningekufana mchuzi.
Jeusi, unaringia mizimu, si na majini majini yako. Kwa hiyo wewe Mungu alikupatia maamuzi ya utibabu uje kuharibu watoto wa wenzako ama ingekuwa ni familia yako imefanywa kitendo kama hiki, ungesikiaje? Umenichezea mimi, tena umemchukua kakangu naye umemjaza midawa, amekuja amemwingilia ndugu yake, mdogo wake, yani wa damu. Utaenda utamjibu nini Mungu wewe Jeusi? Utamjibu nini Mungu?
Hey! Sina muda wa kupoteza.
Basi sawa. Tan, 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 tan. Eti yake. Eti nani yake? Miza mama wewe mtoto. Karibu kaka.
Mariam.
Be.
Huyu mtoto wa nani huyu?
Mtoto wangu.
Mtoto wako?
Ndio.
Mtoto wako kivipi?
Nilikuwa mjamzito. Mjamzito huo ni huo wako. Si ulinibaka? Basi ndo mazao yake hapo.
Wewe sikiliza, nachema siala bwana. Yaani kwamba mtoto wiki hizi ambazo mimi sipo siku mbili mtoto kashakuwa kwa lini sasa? Mimba imekuwa lini? Umejifungua lini?
Huyu ni mtoto wangu mimi na wewe. Huyu ni yule yule mtoto wako. Yule ambaye ulinibaka, basi haya ndo malipo yake. Mimba ishakuwa. Muda tu mpaka nishajifungua.
Ah, hichi kitu hakiwezekani hichi. Jeusi. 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 Jeusi, kitu ambacho nimekiona siwezi kuamini katika maisha yangu. Yaani nimetoka katika mambo yangu, nafika nyumbani namkuta eti Mariam, dada yangu mimi yule Mariam niliyombaka, ile mimba imetoka, haipo. Cha ajabu ana mtoto mkubwa tu ambaye sio miezi miwili wala mitatu, ni mtoto mkubwa ambaye kachangamka. Ili inawezekanaje Jeusi?
Matutu, yule aliyetabiriwa tayari amewasili.
Yaani unamaanisha nini?
Kazi yako ni ngumu. Siwezi.
Sasa ngumu kivipi Jeusi anaenda wapi Jeusi bwana? Sasa Jeusi mimi nitafanyaje? Sio unaondoka mimi nitafanyaje sasa?
Hapa mama usijali. Anaamka muda si mrefu. Ngoja niendelee kumpa matambiko. Umeelewa? Hapa ndo kwa Jeusi, kaniki nyeusi ti.
Kimacho kimeona mdoli, mdoli. Kimacho kimeona mdoli, kinatisha watoto, kimacho kimeona mdoli. Acho, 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 acho. Kimacho kimeona mdoli, kimeona mdoli, chikiti, chikite, hata kidebe kichikite, abla kibele kichikite, kimeona mdoli, acho, aba. Kimacho kimeona mdoli, bebe chikite, kimacho kimeona mdoli, bebe baje chikite, kimacho kimeona mdoli, bebe chikite, kimacho kimeona mdoli, bebe baje chikite. Kimacho kimeona mdoli, bebe baje chikite. Oh.
Wangu. Uko sawa?
Kijana, usilete mapenzi kwenye ofisi za watu, utakuja kuumia. Nilikwambia mama lazima amke. Sasa natakiwa utupe udambu udambu. Umeona nini? Umeelewa? Mark check 1 2. Umeona nini?
Mganga, mimi kweli maskini, natafuta sana utajiri, lakini kwa nilichokiona hapana. Mimi tena huo utajiri na hizo mali basi. Yaani mimi nimeota mke wangu Zura amekufa, tena mbali ile nimemuua kwa mkono wangu kwa kumkaba. Alafu nimeenda kumfukia katika sehemu ya ajabu sana. La pili nimeona eti mimi nimembaka dadangu Mariam ambaye nimezaliwa naye baba mmoja mama mmoja. Alafu baadaye tena unanishauri niende nikamuue baada ya Mariam kubeba mimba yangu kwenye hiyo ndoto yako. Mimi masharti yako yamenishinda. Yaani kama ni utajiri, hapana, mimi sitaki tena.
Hivi wewe unadhani utajiri kama makalio kila mtu anayo?
Hamna, yani kama mambo yenyewe ndo haya ya kuuana uana, hapana mke wangu. Ondoke.
Kijana wewe. We kijana. We kijana, ufiki nyumbani na kugeuza sehemu za siri bwege wewe. Kijana kabisa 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 mdogo alijegeje. Kijana kabisa kabisa kamdoli baba alijegeje. Kabisa mdoli kabisa alijegeje.